الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu, najihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukitaka kufaulu hapa duniani na akhira ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, ndio tutapata mafanikio hapa duniani na akhira. Ayuha alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na moja kwenye ibada kubwa kabisa ni ibada ya sala. Na ibada ya sala huwezi kusali ikiwa huna tahara. Huna tahara ikiwa una janaba, una haidhi, nifasi, ikiwa wataka kutawadhi lazima uwe umetawadhi, umejitahirisha vizuri, umejisafisha vizuri, ndio muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nazione nasema na tahara kuna sampuli mbili. Una tahara ya mwili ndio uweze kusali, na kuna tahara ya moyo. Moyo wako nao uwe umeusafisha. Mara nyingi tunasimama tumejisafisha vizuri, lakini nyoyo zetu zimejaa maradhi mbalimbali, hikdi, kibri, hasadi na mengineyo. Sasa ni muhimu tunapomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala tuwe na tahara ya nje na ya ndani. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuna siku mtakuja kusimama mbele yangu siku ya Kiyama. Siku hiyo mali hayatokufaa. Leo hapa duniani ukitaka kufanya jambo lolote, ikiwa kidogo una pesa zako, mambo yako unaweza kuyasukuma. Ikiwa una watoto wanaweza kukusaidia, hata kama umekuwa mtu mzima huwezi kusukuma, watoto wako watakusukuma. Lakini Allah anatukumbusha, anasema kuna siku itakuja, yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo mali hayatokufaa, tutakuwa hakuna tajiri yoyote, milioni yoyote aliyokwenda na mali yake, hata mto huende nayo. Sasa utakuja mikono mitupu na utaondoka. Utasema moja kwenye wanazuoni, ajabu ya huyu mwanadamu anakuja mikono mitupu, yuanangana kabisa kukusanya kila kitu, na yuaondoka mikono mitupu na yuahesabiwa kila kitu. Wewe umekuja huna chochote, utafanya mbinu na bidii ukusanye kila kitu, halali, haramu, kuiba, nini, kila njia upate, bora nipate. Umepata na utawacha zote, utawacha mikono mitupu, utaondoka na utahesabiwa kila kimoja, kidogo na kikubwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hino siku mukija mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, la yanfa'u malun, mali hayakusaidii chochote, wala banuna, wala nina watoto 7, 10 nini kwamba watakusaidia siku hiyo, ni amali yako. Illa man ata Allah biqalbin salim, moyo uliosalimika na shirki, hikdi, hasadi na mabaya yote. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii haya mambo mawili, nayo ndiyo hunangania sisi sana. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii wewe uko vipi. Ndio utaona wanawake anajipamba, mtu anajipamba, anahakikisha body shape yake kila kitu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala haziangalii hizo zote.
Wala ila amwalikum, wala wewe ni tajiri kiasi gani, benki yako ina mamilioni mangapi ukiondoka. Allah subhanahu wa ta'ala haziangalii zote hizo, lakini anasema walakin yanzuru ila qulubikum. Allah subhanahu wa ta'ala angalia nyoyo zenu. Yajua jambo wewe hata hujalifanya, ushalitia kwenye moyo wako, Allah subhanahu wa ta'ala tayari yalijua. Waweza kusimama mbele ya mtu wewe una maradhi, maradhi ya moyo. Maradhi ya moyo yako sampuli mbili. Kuna sampuli moja daktari akiyapima atayaona, una pressure, una stroke umepata, heart attack, nini nini nini, zote atakaangalia akakutia kwa mwenye mashini ataona moja kwa moja. Lakini kuna yale maradhi ya moyo mengine, una hasadi, una hikdi, waweza kusimama mbele ya ndugu yako umuonyesha wampenda, ni kumbe hapa kumejaa, wataka kumaliza. Hayo hata daktari akapima hawezi kuyaona wala akajua, lakini Allahu subhanahu wa ta'ala anayajua. Allahu subhanahu wa ta'ala huangalia nyoyo zetu. Akasema Mtume wa sallam, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah subhanahu wa ta'ala huangalia nyoyo zenu na huangalia amali zenu. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii ulikuwa tajiri kiasi gani, yule maskini na yule alikuwa bilionea. Hasa kumbe yule maskini unaomdharau wewe ana daraja kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Amali yake ilikuwa ni mzuri, wewe ulikuwa shughulikia mali na nini. Allah subhanahu wa ta'ala si mali wala watoto wala sura zetu, anaangalia amali zetu na nyoyo zetu. Insha Allah ya alahbabu fillah, leo tutaangalia moja kwenye maradhi makubwa ya moyo, nayo ni maradhi ya hasad, maradhi yaliyoenea, maradhi mtu anamhusudu ndugu yake, jirani yake, ahli yake, unafanya kazi na huyo ndugu yako, mahasadi yameenea. Sasa tutaangalia nini sababu zinampelekea mtu kumhasudu ndugu yake, na hiyo hasadi ina madhara gani kwako wewe na kwa jamii, na alafu dawa yake ni nini? Hiyo hasadi sasa dawa yake nini? Nikipata mimi na wewe unaohusudu, dawa yake ni nini kutaka kujisaidia insha Allah taala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza kabisa, la tahasadu, musihusudiane, musifanyiane hasadi. Na wala mara nyingi watu hutumia tu hili neno la hasadi kila jambo, hata likimharibikia, ni hasadi, ni hasadi. Mara nyingine, ndugu yangu, fanya bidii. Mimi sipati kazi ya nini bana, mimi nimepigwa na hasadi. Fanya bidii, nenda soma, fanya yote, alafu mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tusiwe tunalaumu tu ati kila kitu ukawa wewe umepata sababu tayari. Mwanadamu utafuta sababu, sababu ni hasadi. Mtume wa sallam ametukataza mtu aliyobeba la ilaha illa Allah si mtu wa kuwa anamhusudu ndugu yake. Na hasadi, wanazuoni anasema imegawanyika sampuli mbili. Kuna hasadun mahmudun, kuna hasadi ni mzuri, ni mzuri kuwa na hasadi kama hiyo, na kuna hasadi mbaya kabisa, ni maradhi, ni madhambi, itakuumiza wewe. Hasadi unaambiwa ni mzuri mtu kuwa nayo, ni kama inaitwa ghibta. Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtu pengine mali, umemwona, na Mtume wa sala atakuja kueleza kwenye hadithi hapa inshallah taala, umemwona ndugu yako ana mali, anayatumia kwa njia ya khairi, anatoa sadaka, anasaidia, na wewe ukatamani lau na mimi ningepata hayo mali na mimi nikayafanya vile anavyofanya huyu. Hujakatazwa hivyo. Wa pili ni Allah subhanahu wa ta'ala amempa Qur'ani, ameijua kuisoma, amempa elimu yaitumia mchana na usiku kuifikisha kila na mimi lau Allah subhanahu wa ta'ala kutamani na mimi angenipa tu kama alivyokumpa huyu, kutamani nami nikafanya anavyofanya huyu. Hiyo hasadi haijakatazwa. Lakini hasadi iliyokatazwa ni kwamba wewe hulali mchana na usiku, una dhiki mwenzako akipata na nini, hapo ndiyo hasadi iliyokatazwa. Hasadi yenyewe wanazuoni anasema ni kwamba kutamani neema alionayo ndugu yako imuondokee upate wewe, na hilo haliwezekani. Alhasidu yahsud waraziqu yarzuq.
Wewe utaendelea kufa na hasadi zako, na Allah subhanahu wa ta'ala ataendelea kumruzuku anayomtaka. Sasa wanazuoni wametugawanyia hasadi mbaya ama mbaya bana mzuri, amechanganya, anasema ni sampuli nne. Huyo mtu aliyokuwa na hasad, asema kuna sampuli nne za hasad. Sampuli ya kwanza ni kutaka ndugu yako neema ambayo anayo yeye imuondokee uipate wewe. Hiyo ndiyo mbaya sana. Ni kwamba mwenzako ana neema, unaiona, waitamani, una dhiki, una shida, una matatizo, wewe wataka hiyo neema iondoke kwake upate wewe. Mfano wafanya mtu kazi na yeye, yeye amepata promotion, akawa pengine mpaka amefika manager, wewe hulali, iwe ni uchawi, iwe ni fitna, iwe ni nini, wampelekea bosi maneno, fanya nini, kila kitu, huyo aondolewe hicho cheo, wewe ni supervisor ndio upate wewe. Hiyo ndio hasadi mbaya. Wataka neema alionayo ndugu yako imwondokee yeye uipate wewe. Na hizi ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, humpa anayemtaka. Sasa hii ni sampuli moja ya hasadi mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo huwa anapanga mipango, nani atapata cheo gani, nani atapata mali gani, kila kitu. Sasa ikiwa amempangia mwenzako, wewe kunungunika, fitna na mabaya na machafu, Allah subhanahu wa ta'ala ataendelea kumneemesha na wewe utaendelea kufa na hasadi zako. Ni hatari. Sasa huyo hajambo. Kuna mwingine mbaya zaidi, ni kwamba yule ni kama adui yake, pengine ana hasadi sana na yeye, ataka yule aikose hata kama hatopata yeye, bora yule asiwe anayo. Ni jirani yako, ni ndugu yako, bora asiwe anayo. Afadhali ile gari yake ichomeke, mimi sipate na yeye asiwe anayo. Hiyo ndio hasadi mbovu kabisa. Afadhali yule wa kwanza anatamani ile neema iondoke kwa yule apate yeye. Hiyo ni mbaya, haikubaliwi. Na ya pili ni huyu ni mbovu zaidi, ni kwamba ataka hiyo neema imuondokee huyo, lakini hata kama hatopata yeye, bora asiwe na hiyo neema. Hiyo ni hasadi mbovu sana. Utakufa wewe ndugu yangu na magonjwa ya moyo, na Allah subhanahu wa ta'ala ataendelea. Allah akipanga kumpa mtu kwa ajili ya hasadi zako, chuki zako, sihiri zako, hatompokonya akupe wewe hata siku moja. Sasa sampuli ya tatu anasema ni kwamba ni hasadi, ni sampuli kwamba neema Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtu na wewe watamani kuwa kama yeye, enda mbio kufanya kila kitu, wazitamani hizo neema uwe ni kama yeye. Haijambo. Manake wa kwanza ataka kabisa yule asiwe nayo apate yeye. Wa pili anataka yule aipoteze ile neema hata kama hatopata yeye. Huyu watatu aitamani apate neema kama hiyo, enda mbio, yafanya nini, kila kitu, awe at least niwe level moja. Ya nne wanasema ndio ghibta, wanasema ni kwamba kutamani yule neema zake zibaki kwake, aendelee kupata neema na mimi niwe nazo kama hizo. Hiyo hujakatazwa. Allah amempa yule, kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa, na mimi natamani lau Mwenyezi Mungu anipe kama mimi, kama huyu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la hasada illa fitnatain, hakuna hasadi inayokubalika kwenye dini isipokuwa kwenye mambo mawili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia Qur'ani, akamfungulia elimu, anaijua, yuaitumia mchana na usiku, na wewe ukatamani, si kwamba yule aipoteze kabisa, na wewe ukatamani uwe kama huyo, hujakatazwa hasadi kama hiyo. Wa pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema rajulun atahu Allahu malan, na wa pili Mwenyezi Mungu amempa mali, amemkundulia tajiri, watamani na wewe neema kama hiyo, na wasema Mwenyezi Mungu amzidishie na mimi anipe, hakuna shida. Lakini kuhusudu tu mwenzako apoteze hiyo neema, na ni wangapi mpaka huuana. Na hasadi ni dhambi ya kwanza aliyoasiwa Allah subhanahu wa ta'ala na Iblis. Kwa hiyo alipoambiwa kwamba nimemuumba Adam na malaika wote wameamrishwa kumsujudia Adam, mumsujudie, Iblisi na mwanadamu mara nyingi inampelekea kufanya hasadi ni kibri. Huyo aloumbwa na mtanga na udongo, mimi nimeumbwa na moto, mimi nimsujudie mimi. Afadhali huyo akawacha yote mazuri aliyokuwa akimwabudu Allah pamoja na malaika Iblisi, akaondolewa na akafukuzwa na akawa amegarantiwa kuingia motoni, waliyadhu billah, kwa sababu ya maradhi ya hasad. Dhambi ya kwanza kabisa aliyoasiwa Allah subhanahu wa ta'ala nayo ni hasad. Na hapa duniani dhambi ya kwanza kabisa, mwanzo mwanzo kabisa aliyoasiwa Allah subhanahu wa ta'ala pia ni hasad. Qabil, watoto wa Nabiullahi Adam alikuwa na watoto Habil na Qabil, akamwona ndugu yake mambo yake yameendelea na nini kila kitu, akamuua kwa ajili ya hasad, akammaliza. Hasa hasadi zilikuweko toka zamani, ziko na zitakuweko. Mitumi Nabiyullahi Yaqub, mtoto wake Yusuf, Sayyidina Yusuf alipokuwa akimpenda kwa ajili ya hasadi ya ndugu zake, walitaka kumua, wakamtupa ndani ya kisima, wakamtoa kabisa kwa ajili ya baba yao anapenda ampenda huyu zaidi kushinda wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa hasadi. Sasa haya maradhi ikiwa yamewapata mpaka mitumi na watoto wa mitumi, na sisi pia yatatupata na hutupata, na yana madhara yake tutakuja kueleza, na yana dawa zake inshallah taala. Ikiwa amekupata, kuna njia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea ndio kujitibu nayo inshallah taala. Nini sababu zinampelekea mtu kufanya hasad? Wanazuoni anasema sababu ya kwanza ni kwamba imani yako ni dhaifu sana. Mambo yanapangwa na Allah. Allah huwa al-mu'ti, huwa al-mani, aliyompa huyo ni Allah. Wewe huna raha, jirani huyu jirani amepata vipi kari, amepata vipi kununua ile nyumba? Wewe hujui ndugu yangu, pengine kuna baba yake aliyokufa amerithi amenini, waenda kumfanyia fitna, waenda kufanya yote. Huyu mimi ninamjua, najua mpaka yopata ngapi kwa wiki ama kwa mwezi, akifanya kazi mimi namjua mpaka mshahara wake, mbona amenunua gari? Waenda kufanyia fitna kwamba huyu ni mwizi, pengine yuuza drugs, pengine yafanya haya. Hata hujui ndugu yangu, huna raha. Kuna wengine mpaka huua ndugu zao kwa ajili ya hasad, mwingine mpaka jirani yake amfanyie uchawi, amfanyie nini kwa ajili hana raha. Itakuwaje huyu anayo mimi sina? Sasa nayo ya kwanza kabisa unaambiwa wewe unapofanya hasad hukumkosea huyo, umemkosea yule aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuwaje umemgawia huyo zaidi kuliko mimi? Kwa nini huyo apate zaidi kushinda mimi? Na ni ada wanadamu hutaka ningepata haya, ningepata haya. Mpaka moja tunaambiwa alikwenda Dubai, akaenda na ndugu yake shekhe mwingine, akawa anatembea manyumba magorofa marefu marefu. Kamwambia shekhe, bwana, haya yalipokuwa yakigawanywa tulikuwa wapi? Haya yote yakigawanywa, mbona sisi shida, matatizo, umaskini, kila kitu. Haya majumba walipokuwa wakipewa watu, sisi tulikuwa wapi? Naye huu ni mcha Mungu, akamwambia twende nikuonyeshe tulipokuwa. Akamchukua akampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali, huyu anakoma, huyu akata mguu, yule yuko nini maradhi fulani, huyu hivi, yule. Akamwambia, na haya yalipokuwa yakigawanywa tulikuwa wapi? Leo wewe upewe jumba lote lile na wewe uko kwenye koma, ni ipi afadhali? Sema afadhali uwe na afya. Anasema Mungu anapanga mipango. Haya maradhi yalipokuwa yakigawanywa nasi tulikuwa wapi? Hasa ya ahbabu fillah, mwanzo kabisa, moja kwenye sababu yule anayomhusudu ndugu yake ni kwamba imani yake ni dhaifu, ni kwamba Allah amekadiria kumpa huyo hivyo. Wewe una dhiki, una shida, una nini, wafanya mbinu kwamba zimuondokee, wala hazimuondokei. Alhasidu yahsud waraziqu yarzuq, mwenye kuhusudu ataendelea kuhusudu na mwenye kuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala ataendelea kumruzuku amtaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili ni kwamba sababu wamchukia, una uadui fulani na yeye, munteta na yeye, sasa amepata promotion, amepata kuendelea, itakuwaje?
Huyu adui yangu huyu aendelee huyu. Utafanya mbinu, utafanya fitna, utafanya nini, pengine hata awe ni ndugu yako wamchukia tu, kuna ugomvi wewe na yeye, akawa amepata njia mbinu za kuendelea, utamfanyia kila mbinu apate kuharibikiwa. Lakini ndugu yangu, utajichokesha. Mambo yanapelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tatu ni kwamba wewe kupenda dunia, kuipenda sana dunia. Huyu amepata jumba hili, amelipata vipi? Kwa nini na mimi sipati? Kwa nini huyu? Kwa nini huyu ndugu yangu, tumezaliwa pamoja, tumelelewa pamoja, kila kitu. Kwa nini huyu ana hii, ana hii, ana hii, mimi sina? Mbona mimi sikusoma? Mbona mimi sikufanya? Amfanyie fitna, amteteshe na wazazi wake, amteteshe na wengine na kila kitu. Bora ile aikose afadhali, hata kama hatopata yeye, kwamba na wewe tamani ligari kama lile. Hakuna shida ndugu yangu, yote mali ya dunia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Afadhali inua mikono kwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, muombe kuliko kunungunika kumfanyia huyu na nini. Allah subhanahu wa ta'ala yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, yamruzuku mtakayo yeye bila hisabu Allah subhanahu wa ta'ala. We kuliko kuangalia hizo neema za watu, wala tatamannu ma faddala Allahu ba'dukum ala ba'd. Mustamani huyu neema aliyopewa na ndugu yako, aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ridhika. Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua kwa nini amempa na kwa nini hakukupa wewe. Ridhika, shukuru, na ikiwa wewe wataka pia muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Alisema ud'uni astajib lakum. Una chansi zaidi ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupata kuliko muhusudu huyo ndugu yako, ufanye fitna zote na kuwa utapata, utakuwa umemuudhi Allah, umemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Uliompa waona hakufanya sawa, kwa nini amempa huyu? Waenda mbio kutaka kumharibia, haiwezekani. Na lingine ni kibri kinachompeleka mtu kumhusudu mwenzake ni kibri. Hicho kijitu hicho bana, kile bana kilikuwa kikifanyia mimi kazi, leo angalia mahali amefika hivi. Nani kumdharau mwenzako? Si kile, ni mtu kama wewe, ni mtu kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kibri hichi kilompeleka huyo shetani iblisi huyo, sema huyu huyu ameumba na mchanga huyo, mimi nimsujudie mimi mtu mimi kama mimi nimsujudie huyu mimi, ndio mpaka yakamharibikia mambo yake. Alistihqar, kudharau wenzako, ndio inakupeleka mpaka kwamba kuwa na hasadi na yeye, mtu kama huyu awe na haya yote hivi, ndio dhiki hizo zitakuwa zinakuua. Mwachie Allah subhanahu wa ta'ala, anajua we kwako ni hichi, pengine kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu ana daraja kubwa sana. Hasa lingine, ayuha alahbabu fillah, ni kwamba kuna madhara mengine, ama ni mtu mara nyingi sababu za hasadi ni mtu kama wewe, muko klasi moja, kwa nini huyu amepata A mimi sikupata? Fanya bidii, soma, lakini mara nyingine ataficha vitabu zake, atamharibia jambo, kwa nini huyu amepata promotion mimi sikupata? Kwa nini huyu amepata kitu fulani mimi sikupata? Ni mtu level yako, mtu ni jirani yako, mtu ndugu yako, ukajiona wewe kwamba ni sawa, kwa nini lakini yeye huwa aendelee, mbona mimi siendelee? Ni sababu inakupeleka shetani. Sasa wewe huwa umeshirikiana na shetani kuharibu mambo. Shirikiana na Allah subhanahu wa ta'ala, kufungulie Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kunungunika na shetani. Na madhara yake nini? Tumeeleza hasadi nini, sampuli za hasadi, na tumeeleza sababu zinaompelekea mtu kumhusudu ndugu yake, madhara yake nini? Madhara yake makubwa mwanzo yanammaliza huyo hasidi, halali hapumziki, shida na matatizo kila mara huangalia, hupima, huangalia ampata wapi, inkwaje, mbona hivi, mbona fanya vitimbi, fanya fitna, kila kitu, mwanzo ya kumaliza wewe. Ndiyo moto wanasema, moto ukikosa wa kuchoma hujichoma mwenyewe. Moto ukiwasha, ukishaweka nyama utauchoma ile nyama, lakini ikikosa ya kumchoma inajimaliza yenyewe. Na huyo hasid naye hana njia ya kukuchoma wewe, mwenye kutoa ni Allah, hana njia ya kukupokonya. Hasa anajichoma mwenyewe, madhara makubwa, maradhi makubwa anajiletea mwanzo yeye kabla hajakufikishia wewe hayo maradhi. Ya pili, madhara yake makubwa ni kwamba wewe ni kama umemkasirikia Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia za kugawa mambo yake. Huyu amempa hivi, huyu amempa hivi, huyu amempa hivi, kama wewe hujaridhika wewe kabisa.
Hujaridhika, sasa unapata madhambi makubwa, ni madhara makubwa kwako wewe, wapata madhambi makubwa. Na lingine ya ahbabu fillah ni huyo unaomhusudu. Unaomhusudu mara nyingine namletea madhara kweli. Allah subhanahu wa ta'ala, maana Mtume wa sallallahu alayhi wasallam, al-ainu haqqun, mtu akakuona hivi akanini, inamletea madhara. Kuona neema zako, ndiyo tunaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema neema zenu na mambo yenu mufanye mkiwa mmeyaficha. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsudu, kila mwenye neema huhusudiwa. Leo maradhi tumepata ya haya social media, una watoto wako watano, una watoto wako saba, unaweka wote, piga nao picha nini, kila kitu. Waenda holiday yako raha starehe, piga mapicha, tia kila mtu mweleze. Machakula yamejaa juu ya meza, onyesha kwamba twala nyama, samaki, juisi. Kuna mwenzako yafanja, kuna mwenzako yatamani mtoto miaka 30 hakupata hata moja, wewe umepata 7 wa 8. Kuna mwenzako ana shida, mtoto wake ni disabled, yuko hospitali, wewe onyesha watoto wako wanastarehe. Ona hilo jicho moja kwa moja linampiga, mara unakuja tu nyumbani unapata mtoto mgonjwa, haieleweki. Sababu ni hiyo ndugu yangu. Mtume wa sala amekataza neema zenu muzifanye kwa siri, zifiche neema zako. Mmekwenda holiday ukaonyesha tulipanda gari fulani, hili ndilo hoteli fulani, machakula tumekuja na haya. Ukija nyumbani mara utaona yule mke amekugeukia tu, mara mwateta tu bila kujua. Zile ndizo hasadi, ndiyo macho Mtume wa sallam anasema ni hatari. Zile neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala zihifadhi, usizianike kila mtu kuziona. Kila mtu utamani. Una mwenzako anatamani watoto wake wana afya, una mwenzako anatamani mashaallah, unamweka mtoto wako amepata certificate moja. Alionyeshwa ni hii ni true story, akamweka mtoto wangu alipata A star, exam zote amezipasi. Akiondoka jioni yule mtoto yuko hospitali. Wamwanika mtoto wako. Una wenzako wanatamani, wanalipa fiza, anampeleka, anafanya yote vile unavyofanya wewe kila siku, pia anampeleka. Kwa nini wangu wamefeli? Ama kwa nini wangu amepata D, wako akapata 100%? Hasa ukamwanika waonyesha dunia mzima, wallahi yule mtoto amekuwa mgonjwa, yuko hospitali kutibiwa. Sasa Mtume sala sallam ametuamrisha hizi neema zetu Allah subhanahu wa ta'ala akitupa tuwe tunazihifadhi, usizionyeshe zile neema zako, kumuonyesha kila mtu ujue mimi nina nyumba hili, nyumba mpya, sasa gari hii ni mpya, hawa watoto tumekwenda holiday fulani, tumeishi hoteli fulani, yatakuja kukudhuru wewe ndugu yangu. Haya alainu haqqun, tunaanza haya macho ni kama sumu, yakipiga kitu inaangusha. Sasa tumeelewa madhara yake na tumeelewa sababu zake. Dawa nini ya hizo hasad? Inshallah taala, dawa ya kwanza kabisa ni kujilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, at-ta'awudhu billahi min sharrihi, shari zote. Sisi Islamu tunaamini kabisa kwamba qadari za khairi na shari min Allah, zote zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tumeeletewa qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq na birabbin nas. Mwambie watoto wetu hata akilala usiku msomee, ama wewe jisomee, jipakaze mwili mzima, qul a'udhu birabbil falaq min sharri hasidin idha hasad, nilinde na shari za hasidi anapohusudu, ya Allah nilinde, ya Allah. Anakulinda Allah subhanahu wa ta'ala. Moja kwenye dawa kubwa sana ni kwamba Mtume wa sallam kabla jalala alikuwa akisomea akipakaza hizi mwili mzima, na watoto wako kwa hifadhi na hizo muawidhatain na Qur'ani. Nyingine ni takwa Allah, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe fungana na Allah, mambo yako yakishikana na Allah subhanahu wa ta'ala vizuri, mambo yako yote yanayotawali kukuhifadhi ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Dawa kubwa sana. Lingine ni subra. Unapopatikana umejua ni huyu na kila kitu, usiende ukawa na wewe ataka kupigana na yeye, kumuumiza, kufanya. Unaambiwa ukimwacha hivyo anabaki kama moto, anajichoma mwenyewe. Lakini akiwa amekufanyia hasadi na wewe enda na yeye ataenda na yeye ataenda mpaka atafika kwenye uchawi, mpaka huyu atakamaliza huyu nani. Ukishamuona mwachie Allah subhanahu wa ta'ala, fanya tu subra, ndio dawa kubwa ya kumuumiza. Kwa nini mbona huyu mimi namfanyia vitimbi, namfanyia mbona hata nini? Wewe umeshikana na Allah, najua alionipa ni Allah, almu'ti huwa Allah, almani'u huwa Allah, mwenye kutoa mwenye si huyu. Wewe endelea na hasadi zako ufe. Sasa wewe ni mzuri, dawa kubwa sana. Ukishajua na nini, fanya tu subra, ujue umeshikana na Allah subhanahu wa ta'ala, na umtawakkal ala Allah.
Mambo yako mtawakkal ala Allah. Ukifanya jambo, nalifanya, nafungua kazi yangu, nimeipamba vizuri, tawakkal ala Allah. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhie mambo yako, watoto wako na kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala atakulindia hayo macho ya hasad, Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda nayo. Moja kwenye sababu kubwa za yule hasidi asifaulu ni kwamba hizi neema aliyokupa Allah uzishukuru. Hizi neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala uzihifadhi, uzishukuru. Alisema wa ita'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru neema zangu nitazidi kuwapa. Sasa moja kwenye sababu kubwa yule hasidi hata asiwe na effect kwamba mimi nimepewa neema za Allah, wewe endelea, yeye afanye atakayofanya, wewe shukuru zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala, atakuzidishia. Lingine sababu za kwamba kujitibu ama ilaji ya maradhi ya hasadi mtu amekupata na nini, ni kwamba wewe zile neema ulopewa na Allah subhanahu wa ta'ala usizitumie vibaya. Fa inna dhunuba tuzilu ni'am, madhambi hufukuza neema. Wewe endelea, yeye afanye yote, wewe shikana na Allah subhanahu wa ta'ala, usizitumie zile neema vibaya. Allah subhanahu wa ta'ala atakuzidishia insha Allah ta'ala. Lingine ya ahbabu fillah ni ikhfa'u ba'dhi an-ni'am, neema zako kuzificha. Ulisema dawa kubwa sana, neema zako usizianike kueleza mpaka rafiki yako. Waambiwa wale mahasidi wakubwa zaidi wanaanza na watu ambao ni very close to you, family members, rafiki yako na jirani yako, na ina expand. Watu wa nje hakujui, pengine hajui mambo yako, hajui apata ngapi, hajui wewe ulikuwa una gari huna, una watoto wangapi, lakini yule ndugu yako very close brother, yule jirani yako anatafuta kujua mpaka mshahara wako, yule ndugu yako, yule friend wako unaompa siri zako, huyo ndio hasidi number one ikipatikana mwanzo kabisa. Sio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia mambo yenu mufanye kuwa siri, siri zako zote siwe hata rafiki yako una mimi na plani fulani, nataka kufungua fulani kwa mwezi napata fulani, nafanya kitu. Si hivyo tulivyokuamrishwa hivyo ndugu yangu, manake fa kullu dhi ni'mat kullu dhi ni'matin mahsudun, kila mwenye neema. Mimi kujua kwamba wewe pata kadhaa, wewe kitu fulani, una biashara fulani na tayari ataka kuifungua fulani na plani kuzifungua tatu nyingine. Kuna ndugu yako hana huyu, unamweleza huyu, sometimes ni mwanadamu huchomeka. Lingine ya ahbabu fillah ni kwamba hata Saidina Yaqub aliwaambia watoto wake walikuwa wanakwenda Masri, walikuwa akaambia ya bunayya la tadkhulu min babin wahidin, mkienda pale msiingie nyote, watoto 11 alikuwa, msiingie nyote kwenye mlango moja, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, wawili waingie kwenye mlango ule, wawili kule, wawili kule, mkifuatana nyote watoto 11 ni wanani? Wa Yaqub. Jicho la kuangusha. Sasa hata wewe ukifanya na nini, fanya mambo yako, ikiwa imeaffect mitumi na watoto wa mitumi, hayakuachi wewe na mimi. Ni muhimu sana. Lingine ya ahbabu fillah, kujilinda na mahasadi haya, ruqya shar'iyya, kujisomea Qur'ani, kusomewa Qur'ani, wewe amekupata na nini, kujilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakukatazwa kwamba umeona mwenzako anayo neema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man raa shay'an fa'ajabahu, mwenye kuona kitu chochote akapendekezwa, mwenzako ameanika zile neema zake, ameziweka, wewe ukaziona masha Allah. Mtume akasema sema masha Allah, la haula wala quwwata illa billah. Sema hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala mzidishie na mimi anipe. Hivyo ndivyo bakufanya. Ya Allah, mzidishie huyu ndugu yangu na mimi nipe kama hivyo, haijakatazwa. Insha Allah tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna 'ilma, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.